Differently abled, differently.
Welcome back. Blessed Hidden Wings has grown to be a family brought together through farming. They hope to make their farm a model project. Take a look.
Blessed Hidden Wings are united through a common goal and have grown to be a family.
Kuna wakati walemavu wametumika kwa njia mbaya, mbaya nyingi. Majina zinachukuliwa, wengine wako na zile zinaitwa briefcase certificates, wanaenda wanachukua misaada kwa wao. Na baada ya kujua hili, tulikuja pamoja mwaka wa 2022, si kitambo sana, tukajipanga tukitafuta utaratibu kisheria wa kutengeneza kikundi. Hayo yote mmeona members wetu, tuko mbioni, tunajaribu sana kuhakikisha na kuonyesha wenzetu ya kwamba ulemavu si hukumu.
People with disabilities and caregivers face a number of challenges with an unstoppable financial stream.
Watoto wetu wanahitaji madawa, kuna watoto wetu wanahitaji kula, kuna diet. Tuliona tukianza table banking itatusaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa kitu cha kwanza ndio tukose kwenda kuombelea kwa barabara ama kujifanya hatujiwezi, maybe watoto wetu wanatuweka chini, mimi kama caregiver nikose unga. Tuliamua tukuje pamoja. Tulipokuja pamoja tukasema wacha tu save hata kama ni shilingi 5, na hii yenye tunatoa kidogo, like now for example tunatoa per share tunatoa 100 in every meeting.
With the training they acquired, they decided to engage in farming.
Nataka ile ambayo tunajifunza hapa, jinsi tuko na mwalimu wa agriculture vile anatufundisha. Nikitoka hapa kwa kale kaploti kangu kako nyumbani, niende ni practice. Kama ningekuwa nimeenda nyumbani mapema saa hii, labda ningetumia zile method za zamani, lakini saa hii nitatumia zile mbinu ambazo nimepata na kupitia kwa kikundi.
Hii Nairobi tunajua hata kupata sehemu tu ya mguu mmoja hivi ni ngumu sana, kwa sababu ni town, na si town tu, ni mji mkuu wa nchi. Hivyo basi tumekuwa tukikutana hapa Dagoretti South Empowerment Center, tukapatana na watu wengi wakikuja kututembelea, so wakawa wanatufundisha kuhusu kilimo. So ikawa tunatafuta kwa kufanya hiyo kazi ya kilimo. Tulitafuta tukashindwa, lakini mwishowe kupitia agriculture officer wetu Mama Beatrice tulikuja, akasema anaweza kutusaidia kutuelekeza kwa DCC, ambapo kulikuwa na nafasi hapa nyuma ambayo ilikuwa imepandwa tu miti. Kupitia ushauri wake tuliandikia local administration kupitia chief, na mwishowe tukamfikia DCC. Aliposikia na kuona wale ambao wamesimama nasi, alikubali kutupa nafasi kwa muda ili shughuli yetu ya kilimo tuweze kuitekeleza.
Wale ambao wenyewe wako na ulemavu jinsi mimi nilivyo hivi, kuna wale ambao ni caregivers na kuna wale ambao nao tumeungana nao kwa sababu ya kuonekana kwamba hatubagui, juu kuna majukumu ile ambayo saa zingine katika hali kama hii yangu hatuwezi kufanya, lakini tukiona wale wanatusaidia kusonga mahali kidogo, juu kulingana na nature yetu saa zingine fedha kama tutakuwa tuna engage labor itakuwa ni changamoto, lakini tukiwa vile tuko wenyewe kwa wenyewe hivi tunabebana juu tunajuana.
Members are happy as this offers flexible working hours and puts food on their table.
Tukifanya ukulima hapa, tunafanya ukulima, tunakuza hizi mboga zikitusaidia sisi, na pia huwa tunauza. Huwa tunauzia watu wenye wako around pamoja na watu wako kwa soko, na pia tunauzia watu wa vibanda. Pia sisi huwa tunajiuzia mboga, tukule mboga healthy.
Inatukeep busy kama caregivers. Sometimes hatuna kazi za kufanya tukiwa huko mtaani, so tunakuwekeana shift. Tukikuja hapa at least ninakuwa at least my mind inakuwa at least iko enlightened kidogo. Nikikuja nipalilie nifanye 1 2 3, it makes me perfect.
Mi kukua caregiver na niko na mtoto mlemavu ni kujituma tu. Sometimes you can, naweza chukua mtoto wangu nimwache daycare nikuje shamba. Juu sometimes nikikosa kumpeleka daycare nakuja tu na yeye shamba. Juu it is not something hard. Unakuja na yeye shamba, unamtandikia hapo kwa gunia, unamlalisha hapo, wewe unafanya biashara zako kwa shamba, ukimaliza you leave.
Charles was involved in a road accident that affected his spine.
Mimi nilikuwa mfanyakazi, nilikuwa nimeajiriwa mpaka wakati nilikuja kugongwa na gari, ilinigonga kutoka nyuma, ndio ilinipelekea nikapatikana kwa hizi crutches hizi. Na nikaangalia nikasema kwamba hata nikikimbia kwenda nyumbani kuna zile changamoto zile ambazo sitawezana nazo, juu kazi yangu ilikatikia njiani kama sijapanga mambo mengi, kama ninahitaji fedha, na hata ile ambayo nilipata kidogo nikatumia kwa wingi hospitalini.
However, they face significant challenges that is common with many farmers.
Mchanga ulikuwa yani ule ambao cotton soil ile ambayo yani na ilikuwa na maji maji mingi sana. Kulima ilikuwa ni changamoto. Ikawa kwamba mpaka tutafute mtaalamu yule ambaye atatuelekeza vile tutafanya, ambapo ikawa kwamba tupate red soil ile ambayo tutatumia kuimprove hii soil, ndio sasa iwe ile ambayo tunaweza kupanda mimea juu yake. Ikawa tutafute mbolea, hii mbolea ya organic hii, tukapata mbolea ya kuku, tukapata ya ng'ombe. Sasa ikawa hiyo ndio tunachanganya na hii mchanga ndio tuanze kupanda mimea yetu. Sasa ile mimea ilikuwa imekuwa tayari kabisa kwenda kwa soko, mvua nayo ikawa mingi, mafuriko ikawa si haba, ilimeza hii mimea yote, ilifunika kabisa. Wakati maji imeonyesha kutulia ama kupoa, ikawa sasa ile mbolea tuliweka kwa mchanga pamoja na shughuli zingine zile ambazo tulifanya zilimezwa. Juu maji sasa ilifanya zile mboga kunyauka na kukauka.
Despite all this, they are grateful to the government through Dagoretti County Commissioner for giving them a space to practice their craft.
Ni jambo ambalo linatia moyo kwa sababu pia tukiangalia hivyo inamaanisha si yeye tu, ni hiyo administration mpaka juu, hata kwa viongozi wa ngazi za juu. Kwa hivyo tuko hapa kwa msingi ya kuwa tumekubaliwa kiserikali. Hatukuandikiana mkataba, lakini tuna matumaini tungali tukiwa tuko hapa, itakuwa ni sehemu ambayo itatumika kufunza wengine, kwa sababu kuna mbinu tofauti tofauti za kilimo ambazo zinaenda kutumika.
With more partners coming on board, they are hopeful for greater returns.
Sasa hivi tukiendelea mbele, kuna washirika kama KALRO ambao wamefanyika pamoja nasi kuwa kikundi, kwa Kiingereza wanasema partnering. Wamepartner na sisi pamoja na Agricultural County, tukiwa na mwakilishi wao wa sub county ambaye ni mmoja wetu hapa. Kwa hivyo wengine wetu yale tunajua sasa hatungeweza kuyajua huko nyuma, kwa sababu kuna washirika wengi wajuzi wa mambo na kilimo ambao wamekuja kusimama nasi, na kwa hilo tunashukuru. Hata ndugu zetu wa bodaboda wakiinuka na kichwa, mimi ningependa sheria iwe. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye hasikii, kuna mtu ambaye ni mlemavu, na wao na tabia zao za kutojua traffic rules, yule mtu ambaye haoni hataona pikipiki inatoka kule kwingine. Labda kuna vitu kama talking traffic lights ambazo ziko town kidogo pale kwa bunge, hiyo roundabout hapo karibu na Sheria House, tungependa ziwe kwa wingi ili walemavu wawe wanaweza kusikiza na yule mtu ambaye ni blind aweze kusikiza hivyo na across.